Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nimesimamishwa kwa niaba ya waandaaji na mimi kwa sababu ndio kiongozi wao na kiongozi wenu, kutoa shukrani za dhati kwenu kwa hatua hii ya kwamba tumeandaa jambo ni kwa mara ya kwanza tunalifanya, basi mkaitikia kwa kiwango hichi. Ishara ya mahudhurio haya inatuonyesha kwamba jambo hili ni jema na mnalihitaji sana, au unasemaje? Kwa kuwa tunalihitaji sana, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki ili Sheikh Amani alikuwa anapendekeza kila baada ya miezi miwili au mitatu tutakuwa tunaitana tunapeana mafunzo kwa ajili ya kulinda ndoa zetu na kuandaa hata wale wapya wanataka kwenda kuingia kwenye jambo la ndoa. Lakini tunawashukuru sana, na mimi nawashukuru vijana wangu wa Likiba kwa kazi nzuri, Mungu awalipe kila la kheri. Nawashukuru watu wa Radio Iqra, kama mkurugenzi mwenyewe, Mungu awalipe kila la kheri. Lakini nawashukuru wageni wetu kutoka mbali, wale kutoka Dar es Salaam, wageni wetu kutoka Shinyanga na Shehe, inshallah tumechukua hili jambo, tutalipanga vizuri, tutakualika rasmi kwa ajili ya kuja kutupa istifada za kutosha. Lakini naomba niwashukuru nyote kwa niaba ya waandaaji, nawashukuru, lakini nakuomba radhi, inawezekana labda hatukukidhi viwango vyako, inawezekana hatukufikia vile ulivyokuwa unafikiria, utusame. Ndio mwanzo tunaanza, tutajitengeneza, tutafanya tathmini, na hata wewe unaruhusiwa kutushauri kwamba bwana, mkifanya jambo lingine tena fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Milango ya ushauri iko wazi. Karibuni sana. Nimefurahi kumuona mpaka diwani wa Kiseke nimemwona kule nyuma, alikuwepo Bwana Jumanchia na mko wengi wabunge na kadhalika, nyote. Kaka yangu Bwana Hamza Karibuhe, kwa mara ya kwanza nimeona akapiga kanzu na koti na kofia. Mimi namuona na kanzu na kofia, lakini amekuwa Bennett na Makaribuhe. Hii ni ishara njema sana. Lakini Sheikh Mohamed Saidi huyu al-Ashjari ametoka kivingine leo, na Mungu amlipe kheri. Yeye bwana anatushinda sisi tulio wengi mambo ya adala, uadilifu. Mungu amembarikia na Mungu akupe akuhifadhi, na hasa leo ulipotoka kwa jinsi shekhe na shati ya namna hiyo, watu wengi watahitaji kupiga picha na wewe leo. Watu wengi watahitaji kupiga picha na wewe. Kusema kweli, nawashukuru nyote, Mungu awalipe kila la kheri. Lakini nawashukuru hata wale walioandaa chakula, hata kama mmenunua, lakini Mungu awalipeni kwa sababu maandalizi haya ni haraka haraka. Mungu awalipeni kila la kheri. Naomba sasa tumpe muomba dua ili aombe dua, muwe tumetimiza jambo letu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikia kiwango hichi. Sheikh, unaona umemaliza sana swali. Umepata
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mujibu wa itifaki ilivyo, akishamaliza kusema shekhe wa mkoa, kinachofuata ni dua, na shekhe wa mkoa akasema, Shekhe Amani Mauba akasema, na yote yaliyoongelewa ni mazuri. Kabla ya dua, mimi niongeze neno moja, niwaambie akina mama, mwanamume kwa mwanamke sawasawa na mkate kwenye chai. Yaani, ondokeni na hili neno akina mama, mwanamume kwa mwanamke sawasawa na mkate kwenye chai. Yaani ule mkate unakuwa laini kwenye chai, basi na mwanamume pia anakuwa hivyo hivyo, isipokuwa tu ni wanawake hamjui. Sasa ngoja nikupe kisa kimoja kidogo tu, alafu tufanye dua tuondoke. Siku moja wakati wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alimzungumza Bibi Khadija. Baada ya kumzungumza Bibi Khadija, Mama Aisha akakasirika, kwa nini kazungumzwa Bibi Khadija? Mama Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi dogodogo namzungumza mwanamke aliyekuwa mzee. Mtume akamwambia, wewe nyamaza, yako mambo Mama Khadija kanifanyia wewe huwezi. Yaani yako mambo kafanya Mama Khadija, mwanamke mwingine hawezi. Mama Aisha akauliza, niambie lipi hilo? Sasa naye mwanamke, sikiliza leo, ondoka nalo hilo. Mtume akamwambia hivi, Mimi huwa nikilala usiku, Mama Khadija naye kalala, huyo mke wangu akichoka huwa ageuki ubavu mmoja mpaka yani asubiri mimi niamke, ananiomba ruhusa tena kwa sauti nzuri, ya Rasulullah, mume wangu nimechoka ubavu huu, naomba nigeuke ubavu wa pili. Wewe unaweza? Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. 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 Tusisahau kwenda kupiga picha za ukumbusho hapo nje kwa ajili ya kuweka kumbukumbu nzuri kabisa katika usiku mzuri wa darasa la ndoa. Tunapenda sana kuwashukuru Iqra FM kwa udhamini mzuri kabisa pamoja na Juvikiba, jumuiya ya vijana wa Kiislamu mkoa wa Mwanza BAKWATA. Tunapenda kuwashukuru sana, lakini pia tunapenda kuwashukuru kamati ya maandalizi, wale wenye fedha za CD walizopewa na wale wasanii waliokuwa wanauza CD, tafadhali leteni hapa kwa MC kwa ajili ya kuwapatia studio speed. Wale ambao wamechukua CD hawajazilipia, leteni fedha za CD hizo kwa ajili ya kuwapatia wenye mali yao. Wale waliochukua CD hawakurudisha.